ZumaridiNews TV.
Piga nderemo na vigelegele anapoingia ndani ya hema lake takatifu. Karibishe kwa shangwe, karibishe kwa vigelegele mfalme wetu. Tubarikiwe, tubarikiwe. Basi simama jinsi ulivyo. Nadhani nimekuandaa vya kutosha mtumishi, nimekuandaa kwa ajili ya kuja kumsikiliza baba yetu. Amina, haleluya. Kwa maana tayari sasa hivi ameshaingia ndani ya hema. Ninapoenda kumkaribisha tumshangilie kabisa, tumpokee kwa makofi na kwa vigelegele, tumshangilie Mungu wetu Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana kwa habari ya kuja kusema na sisi. Karibu baba yetu Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana, karibu.
Amen. Atukuzwe mfalme. Amen. Sitting down. Say amen. Say amen. Basi tubarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ninawasalimu katika jina takatifu la Mfalme Zumaridi. Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema ya upendeleo kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu, lakini pia mbele za watakatifu walioko mahali hapa, lakini pia mbele za mume wangu kipenzi nimpendaye. Tubarikiwe sana na Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, wana wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Oh, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyestanda mbingu na nchi kwa siku njema takatifu ya leo. Mungu amenikirimia neema kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu na mbele za watakatifu walioko mahali hapa. Si kwa akili yangu wala si kwa fahamu zangu, bali ni kwa neema ya Mungu pekee. Atukuzwe Mfalme. Tumekuja katika semina ya Ijumaa ya leo kwa habari ya kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi. Ninaamini mtumishi wa Mungu Pastor Kefa, ninaamini amesema na wewe mambo mengi sana. Mtumishi wa Mungu amekujenga, naamini umejengeka au umebomoka au umejengeka. Nani amebomoka? Kama kuna mtu kabomoka niambie nimebomoka kwa kweli, nimejikwaa. Nimuulize mtumishi Kefa, wewe umefeli wapi? Apewe sifa mtawala. Naamini wote mmejengwa kwa utukufu wa Mungu mkuu. Sema amen. Basi watumishi wa Mungu, tupo katika semina yetu, bado tunaendelea na semina ya baraka. Mimi sihami. Mimi nikija nasimamia hapo hapo. Shetani asije akapata mpenyo akadumbukia ndani yako, akakusahaulisha tayari, akakubana, akacheka na kucheka. Sema amina Bwana Mfalme. Nipo katika ile sehemu ya kubarikiwa. Sasa hivi wana mfalme, tunatembea na baraka tunazo. Sema amina, haleluya. Tunatembea na baraka tunazo ndani yetu. Sema amina Bwana Mfalme. Hapa tunachojifunza, tunajifunza baraka hizo zitokee kwa macho ya damu na nyama. Na kadri tunavyojifunza, ndivyo kadri zinavyozidi kuonekana. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, tena aliyeumba mbingu na nchi, mwenye majibu ya shida za wanadamu, ndiye Mwabudu hapa Mungu original, sio fake, sio photocopy. Ndiye tunayemwabudu jioni ya leo, Mungu aliye hai. Apewe sifa mtawala. Kwa nakumbushia semina zetu ambazo zimepita za kubarikiwa na maombi, tunaendeleza baraka, tunaendeleza maombi hii tubarikiwe na Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme. Ninahitaji sadaka ambayo unaendelea kuitoa, sadaka ambayo unakimbia kimbia kuitafuta, ambayo unaendelea kuitoa. Sadaka hiyo inatakiwa ibariki. Atukuze mfalme. Sadaka hiyo inatakiwa inatasema inibariki, inatakiwa. Pia sadaka inatakiwa ikubaliki. Usipofundishwa, usipoelekezwa, sadaka haitapokelewa. Atukuze mfalme. Kwa ili sadaka ipokelewe na inene, ifanye kazi ndani yako, lazima upewe semina. Maana unaweza kutoa sadaka baadaye wewe kumbuka, unaweza kutoa sadaka baadaye ukaanza kuongea maneno, tayari umeharibu sadaka, inachafuka. Nataka nikufundisha habari ya Kaini na Habili leo. Ajue mfalme. Kaini alitoa sadaka mbele za Mungu. Habili alitoa sadaka mbele za Mungu. Kaini na Habili, sadaka iliyopokelewa ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya Habili. Sadaka ya Kaini ilikataliwa, na wote walikuwa ni watoto wa Mungu shambani kwa Bwana, kwa mtumishi wa Mungu Adamu. Sema mimi na mwana mfalme. Sasa hatutaki sadaka ya kukataliwa, tunataka sadaka ya kukubaliwa. Sadaka ikanene ikatende maajabu. Amen. Sadaka ikakubariki, irudishe karama yako iliyopotea, unabii wako, uinjilisti wako, uchungaji wako, utume wako ukarudi kupitia sadaka. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Haleluya! Haleluya! Siku zote sadaka inanena. Sio mimi najilipua tu. Sema amina, mwana mfalme. Sadaka inanena, sadaka inaokoa, sadaka inaponya, sadaka inakupa ulinzi. Sema amen, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Pia sadaka inainua karama. Mimi nimeshakashuka wapi? Nimetoka gerezani na moto mkali. Yaani unajua moto? Moto mkali dunia nzima, saluti. Amen. Tangu Iseni walipoweka yale majanga haya tukahamia hapa. Nishashuka. Nishateremka. Si nazidi kusonga au nateremka? Wagonjwa wanapona au wanaigiza? Walio paralyzed wanatembea mbele yako hawatembei? Waliokuwa na kansa mbele yako baada ya kutoka gerezani, waliokuja na kansa uliwaona kuwaona? Kansa zilikauka au zimeendelea? Sadaka zinanilinda, zinanena. Sasa na za kwako zinatakiwa zinene. Iwe ni ya Jumapili 500 unaweka 200 inene. Iwe ni ya Jumatano inene, zijikusanye, zikunenee mema, upate baraka. Karama yako iinuliwe upande katika. Sema amina, mwana mfalme. Naomba nisome kitabu cha Mwanzo 4.
Cha Mwanzo 4, na Mungu akubariki. Tusome habari za Habili na Kaini.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Okay? Sema yes. Wewe vipi wewe? Twende.
Akasema,
Akasema,
nimempata mtoto mwanaume kwa Bwana.
nimempata mtoto wa kiume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akamzaa tena ndugu yake Habili. Subiri, yani tulia usikilize. Takia uinuliwe mwanangu, utoke chini, twende.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili alikuwa mdemi ongolo.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kaini ole nkulima ole yalisi. Dojage koi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini akapeleka sadaka. Nisubiri nikuelewe vizuri. Kaini akapeleka nini? Sadaka kwa Mungu. Kaini mtoto wa Adamu. Kumbuka Adamu mkewe Hawa alikuwa ni mke wa kiroho. Umenielewa? Kama mke wa kiroho. Mimi mke wangu wa kiroho nani? Ah, kumbe mna akili. Mke wangu yuko wapi wa kiroho?
Sisi hapa.
Yeah, kumbe naongea na watu wenye pressure kutoka mbinguni. Hey. Kwa hiyo Kaini alikuwa ni mtoto wa kiroho kama wewe uliyekaa hapa. Habili pia alikuwa ni mtoto wa kiroho. Atukuze mfalme. Kwa hiyo sadaka akainuka, Kaini akapeleka sadaka kwa Mungu.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama kwa Bwana.
Habili akapeleka sadaka ya wanyama aliyokuwa nao. Atukuze mfalme. Akapeleka kwa Mungu. Huyu kapeleka ardhi, huyu kapeleka wanyama. Wewe patamu hapo. Twende mtumishi wa Mungu. Eh?
Wanyama walionona kwa Bwana.
Wanyama walioshiba, walionona, akampelekea Mungu. Shamani akampa. Ehe.
Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake,
Mungu akaitafakari sadaka ya Habili. We. Ehe.
bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake Kaini.
Atukuze mfalme. Wote walikuwa shamba, walikuwa ni watoto wa mtu mmoja, Adamu. Kama wewe ulivyo hapa, wewe ni mtoto wa mtu mmoja, Zumaridi.
Amina.
Ayule mfalme. Kwa hiyo Habili alipeleka sadaka zilizonona, Kaini akapeleka ardhi haina wanyama mbele za Mungu. Mungu akaangalia sadaka ya Habili, akaitafakari, ikampendeza, ikawa sadaka nzuri. Mungu akambariki Habili. Kaini akapeleka sadaka ikakataliwa. Yaani sadaka aliyepeleka alipeleka ardhi tupu bila kitu chochote mbele za Mungu. Kwa sadaka ya Kaini ikataliwa, sadaka ya Habili ikakubalika, ikapokelewa.
Amina. Bwana akamwambia Kaini,
Mungu akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu? Mungu akamwambia Kaini kwa njia ya sauti, Ghadhabu.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini sura yako imekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Kama umetenda mema mbele zangu mimi Mungu, je, hautapata kibali kwangu? Kama umetenda mema, kama umetenda mema, narudia tena, kama umetenda mema kwangu mimi Mungu, je, sadaka yako haitakubalika? Jibu, itafanyaje? Kwa sababu umetenda nini? Mema. Kwa nini unaghadhabika? Kwa nini uso wako unakunjamana? Kama ungekuwa umetenda mema kwangu mimi Mungu, sadaka yako isingepata kibali? Swali. Kumbe ingepata kibali. Twende.
Amina. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
Kama usipotenda vyema kwangu mimi Mungu, dhambi inakuotea,
nayo inakutamani.
nayo inakutamani. Dhambi inakuotea, dhambi inakuotea, iko mlangoni, inagonga hodi tena, na dhambi hiyo ya kutamani ili kuchafulie hali ya hewa mbele za Mungu wako. Sema ainuliwe mfalme.
Amen.
Amina, haleluya.
Amen.
Twende.
Nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Inakutamani hiyo dhambi, inakutamani tena, unatakiwa dhambi hiyo uishinde ili upate kibali kwa Bwana. Umeona? Unatakiwa, dhambi inakuotea tayari, kuna unyevunyevu wa dhambi ndani yako. Dhambi inagonga hodi, lakini ndani yako kuna kitu kilichosababisha sadaka isipokelewe. Ainuliwe mfalme Zumaridi, ainuliwe Mungu wetu chini ya jua, ainuliwe baba yetu mtawala, kwamba dhambi inakuotea na unatakiwa uishinde dhambi, uishinde.
Amen. Amen.
Twende,
Amina. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
twende huku.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Wakiwa kwenye uwanda, unaposikia uwanda kanisa hivi, hili ni uwanda la Mungu, limejaa vifaa ya Mungu nyinyi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hebu twende kanisani kwako Bwana. Wakaondoka vizuri kwa amani. Akafika Kaini akamuua Habili kwa sababu sadaka yake haikupokelewa mbele za Mungu, halafu sadaka ya huyu imekubalika mbele za Mungu. Akaona wivu, akamwinukia mtumishi mwenzake akamuua ndani ya kanisa la Habili. Atukuze mfalme Zumaridi. Anza upya, endelea usambamba.
Amina. Amina. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Adamu ni Zumaridi wa leo, mkewe ni kanisa uliokaa mahali hapa. Mimba ni mafundisho anayokupa, inazaliwa karama ndani yako. Sema amina, haleluya.
Amen.
Umeelewa? Twende.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akapata mimba. Mimba, neno la Mungu linapofundishwa na mtumishi wa Mungu linachoka na nguvu. Yule aliyelipokea inazaliwa karama. Akasema Adamu, nimepata mtoto wa kiume kwa Bwana, nimepata mtumishi ndani ya kanisa. Umeelewa? Ambaye ni nyie sasa. Hii mafundisho na husu nyinyi mliokaa hapa. Twende.
Amina. Akaongeza akamzaa nduguye Habili.
Akaongeza tena akamzaa mwingine ndani ya kanisa. Wakafika ndani ya kanisa watumishi wawili, Kaini, Habili, ndani ya kanisa, ndani ya uwanda wakatokea watumishi wawili. Twende.
Habili alikuwa mchunga kondoo,
Habili alikuwa mchungaji wa kondoo.
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Atukuzwe mfalme Israeli. Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Habili alikuwa mchungaji wa kondoo. Atukuzwe mfalme.
Amen.
Kwa hiyo hawa walikuwa ni watumishi ambao Mungu aliwainua kupitia mafundisho ya Adamu. Akawainua mpaka akafikia hatua wakapata makanisa yao. Unaposikia kulima ardhi, ina maana huyu alienda kulima. Unaposikia kulima, mimi hapa katika ulimwengu nalima. Atukuze mfalme. Halafu napanda. Kwa hiyo Habili alikuwa ni mtumishi wa Mungu kupitia mgongo wa Adamu. Alikuwa ameshakabidhiwa kanisa kondoo. Alikuwa ameshakabidhiwa nini? Kanisa. Unaposikia alikuwa mchunga kondoo, si ndio?
Ndiyo.
Mchunga kondoo, sio kondoo hizi. Hata kondoo hizi zinahusika na kanisa. Sizo kimwili tu hizo, atukuzwe mfalme.
Amen.
Alikuwa mchunga kondoo, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, amesimamia kuchunga watu. Kaini alikuwa analima ardhi. Kwa hiyo utumishi wa Kaini, utumishi wa Kaini haukupendeza Mungu. Ajue mfalme. Alipokuwa analipeleka kanisa, Mungu hakupendeza wala hakumfurahisha. Sema mimi na Bwana mfalme.
Amen.
Lakini Habili alimfurahisha Mungu katika utumishi wake. Sema amen.
Amen.
Twende.
Amen. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Akaenda sasa akapeleka sadaka mbele za Mungu Kaini. Atukuje mfalme Zumaridi. Ehe, Habili.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama kwa Bwana.
Atukuje mfalme. Huyu akapeleka sehemu yake kwa Mungu. Huyu akapeleka wanyama wake walionona. Unaposikia kondoo alionona ni kondoo ambao wameijua kweli mpaka kupitiliza. Wamenona katika ulimwengu wa roho. Wamepata mafundisho, mafunuo ya kila kitu cha kimungu kimekaa.
Amen.
Wameielewa kweli, wamemjua Mungu wa kweli. Mungu alipotazama sadaka ya Habili ikawa imenona. Sadaka ya Kaini ikawa haina kitu. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Ehe, twende.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ehe. Mungu akaitafakari sadaka ya yule aliyepeleka wanyama walionona, yaani watu walioshiba imani, watu ambao wameielewa imani mpaka wakaiacha dhambi. Atukuzwe mfalme Zumaridi.
Amen.
Huyu akapeleka hewa kwa sababu ya udhaifu wake, hakuwa makini katika kazi ya Mungu. Umeelewa? Wewe unapewa kuchunga. Sasa Mungu ameshajitukuza, sasa unatakiwa wewe nenda Kongo, wewe nenda Malawi. Wa Malawi unafeli. Unaona? Kwa Mungu hawezi, Mungu akikutazama anaona utendaji wako wa kazi feki. Mungu akimtazama wa Kongo anaona roho za Kongo zimewaka. Nani atabarikiwa hapo?
Wakongo.
Wa Kongo au wa Malawi?
Wakongo.
Kwa sababu huku watu roho ziko hivi, zimemjua Mungu, zinaogopa dhambi, zinakimbia ubaya. Mungu akamtazama yule, huyu Mungu akamkaukia, akamkaushia. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Twende.
Nina. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una hasira wewe? Ehe.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Kama umenitendea mimi Mungu mazuri, je, hautakubalika kwangu? Kama umenitendea mimi mazuri, Uso wako umeukunja. Mwenzako amepata kibali kwangu. Unaona? Mwenzio amepata kibali kwangu mimi Mungu kwa sababu ya utendaji kazi wake niliyomkabidhi mimi Mungu. Wewe umekosa kibali kwa sababu nimekukabidhi kazi umeshinda kuifanya. Kwa nikikuangalia sioni kitu kwako. Kwa siwezi nikakupa kibali wakati wewe ni zero. Ninampa kibali yeye yule ambaye amesimama ananitumikia katika roho na kweli, huyo anapata kibali kwangu mimi Mungu.
Amina.
Wewe si mtumishi, tunaelekea kwenda kule.
Amina.
Sikiliza haya maneno sasa. Atukuze mfalme Ismaili. Twende.
Amina. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni.
Usiponitendea mema mimi Mungu, usipotenda mema kwangu mimi Mungu wako, dhambi inagonga hodi, dhambi inakuotea, tena iko mlangoni inagonga kudumbukia. Maana mpaka kufikia hatua kuikataa sadaka, nimeiona harufu ya dhambi imekuzunguka. Kama usipotenda mema kwangu mimi Mungu, dhambi inakuotea, dhambi iko mlangoni nayo inagonga hodi kudumbukia kwako. Na tena harufu ya dhambi nishaiona ndani yako imekuzunguka. Na ndio maana sadaka yako sikuipokea, haijapata kibali kwangu mimi Mungu. Atukuze mfalme.
Amen.
Atukuze baba yetu mfalme.
Amen.
Kumbe ndio maana niliwafundisha kwamba tayari tunatembea na baraka. Tayari Mungu ameshatushushia baraka. Tunazo. Mungu sio muongo, ametuonyesha mpaka ishara. Mtaokota, watu wameokota, Mungu amekufunulia milioni nzima mtaokota njiani, na imetamkwa hapa. Ndani ya siku mbili akaenda kuokota milioni yote akatuletea hapa tukaiona. Mtaingiziwa kwenye benki, wameingiziwa watu wawili benki hela. Mtaingiziwa kwenye mpesa, zimeingia. Matamko yote ambayo nimeyatamka hapa yote yameshatimia. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Kwa baraka zipo, tunatembea nazo tayari, tumeshabarikiwa. Tamko la baraka lipo juu yako. Hapa kinachotolewa ni ule ukungu unaozuia baraka kudhihirika kwako.
Amina.
Pewe sifa mfalme Zumaridi, pewe sifa mtawala.
Amen.
Baraka tayari zimeshatamkwa, zimeingia. Hapa ni watu wawili, Kaini, Habili, wote mko shambani kwa Bwana, wote wametokea kwa Adamu katika utumishi wake. Huyu hapa akatenda mema, sadaka ikakubalika. Huyu hapa akatenda mabaya, sadaka ikagonga mwamba, na wote wamepeleka mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala.
Amen. Amen.
Kwa sasa sisi, wewe na mimi, mfalme Zumaridi, tuko hapa mpaka sasa tumetamkiwa baraka zijazo na baraka za sasa hivi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kumbe huyu alitenda mabaya, akamwambia mwenzake hivi, twende uwandani, twende kwenye kanisa lako. Uwanda ni kanisa. Ndio maana Ezekieli aliambiwa na Mungu hivi, nenda kaitabirie mifupa hii ipate nyama uwandani. Nenda uwandani Ezekieli, kaitabirie mifupa ipate nyama. Uwanda ni kanisa ambalo halina nguvu ya Mungu. Tabiri mifupa ipate nyama. Mtu asiyejua kweli ya Mungu katika roho ni mfupa mkavu. Anapoanza kupewa neno zinaanza kuota nyama, ufahamu unaanza kuota wa kumjua Mungu wa kweli. Sema amina bwana mfalme. Sijui unanielewa bwana mfalme. Kwa hiyo Kaini na kuona utumishi wake unazidi kumea na kumuona anazidi kubarikiwa, anazidi kuinuliwa, yeye amekaukiwa, maana hajakubalika. Amen. Amen.
Amina.
Yeye anazidi kukaukiwa, anazidi kuishiwa nguvu ya Mungu ndani yake, anazidi kuporomoka kiimani, akijiangalia nimekosa nini, kumbe anatembea na dhambi. Mwenzake akimwangalia anamuona anazidi kuinuliwa, anazidi kupaa, hashuki. Nikwambie mimi Zumaridi hapa, mimi nalinga mno kwa sababu sishuki. Wananiponda mitandaoni kinapepea. Ajili mfalme sema hivi. Soma.
Amina. Dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Shinda. Dhambi ndiyo inamfanya mwanadamu akae mbali na Mungu. Hapa anaambiwa wewe ungekuwa umetenda mema kwangu mimi Mungu, ungepata kibali. Lakini kwa sababu nimekupa utumishi, nimekupa karama, nimekutabiria, umeenda kuanzisha kanisa. Kanisa halijaendelea, limedumaa kwa sababu huna kibali kwangu mimi Mungu kwa matendo yako. Mwenzako ana kibali, nikiangalia kanisa lake limenona, nikiangalia kondoo zake zimeshiba neno, nikiangalia kondoo zina hofu ya Mungu, nikiangalia kondoo zimekimbia dhambi, nikiangalia kondoo zinatetemeka ndani ya roho, kwa anatenda haki kwangu mimi Mungu. Sasa nikiangalia kwa kondoo zimesinyaa, hazina neno, haziogopi dhambi, ziko hivi na hivi. Sasa nitakubarikije wewe? Iwapi sadaka ya kufanya wewe nikubariki na kukuinua? Ainuliwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mfalme.
Amen.
Kumbe dhambi inamfanya mwanadamu awe mbali na Mungu. Unaweza ukapeleka sadaka, lakini kitakacho kukwamisha ni dhambi. Na ndio maana leo tumeweka semina, wanadamu tujitambue, tuzikimbie dhambi, ndizo zinazotutenga na uso wa Mungu.
Amina.
Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi. Dhambi zinatutenga na Mungu. Sadaka unatoa, dhambi unaenda kuifanya tena. Kwa sadaka yako unaichafua. Hii sadaka ambayo leo Mungu ametuambia tunaitoa, ndiyo nilikwambia hivi, inabeba karama yako, inakwenda kuamsha sadaka zote ambazo zitoka zinunikia, inakwenda kusafisha, ambapo Mungu sasa atakuwa anaziangalia sadaka ambazo umezitoa, anazidi kukujaza. Kazi ya Mungu inaendelea. Ainuliwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala, ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sadaka ambayo ina kibali mbele za Mungu, inayopokelewa mbele za Mungu bila discussion, ni mtu anayejitambua kwamba mimi ni nani mbele za Mungu na natakiwa niishije.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Twende kanisani kwako.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Unaona, wakaambatana yeye na mwenzake mpaka kwenye kanisa la Habili, kule ambako kwenye kondoo zilizonona. Kwa maana alimuona mwenzake waumini kibao, wana hofu ya Mungu, kambariki Mungu, mwenzake kabarikiwa, kampa watu ambao wa kwanza, watu amewafanya kuijua kweli, watu amewafanya hata kuzikataa imani zingine, watu amewafanya kutambua huyu ni Mungu. Yeye amekalia na uzinzi, labda amekalia uongo, kakalia utapeli, kakalia labda kutengeneza miujiza ya uongo, miujiza ya kutengeneza, wala Mungu hajatenda. Umeona, Mungu alipotazama akaona mwenzake anavyopiga kazi mpaka Ulimwengu wa roho, roho zao zikajawa na utukufu na nguvu ya Mungu. Haleluya. Mfalme. Kwa alipomwambia twende, twende uwandani, alipofika sasa kwenye kanisa la mwenzake ambaye ni Habili, aliyebarikiwa, mwenye baraka nyingi, kanisa limefurika, utukufu umejaa. Akasimama mwenzake, labda akampa mtumishi, fundisha na wewe kwa upendo. Umeona kwa nini? Kwa upendo fundisha watu. Aliposhika kama ni maiki, hata maiki zilikuwa zipo, akaanza kumsaga mwenzake, ndio kumuua, akaanza kumsigina. Ile hasira na uchungu na maumivu ya kwamba yeye hana maendeleo, wakati wote wa baba mmoja, wote wa baba mmoja, mwenzangu kabarikiwa, mimi sijabarikiwa, sina chochote, hata waumini hata hawanitunzi, wala hata sadaka hawatoi, wala hata hawanisikilizi, yako tu ovyo ovyo, na ala njaa shinda njaa. Hujabarikiwa, umekaukiwa kwa sababu huna kibali mbele za Mungu. Kwa akaondoka naye akaenda naye mpaka kwenye imani, mpaka kwenye imani, mpaka kwenye kanisa lake. Itakeleka kichiza.
Amina baba.
Amina, haleluya. Akafika akasimama kwanza kuwafundisha wale kondoo walionona tayari, akaanza kumuua mwenzake ndani ya roho za wale wanadamu walioiamini imani ya Mungu ndani ya Habili. Atukuze mfalme. Akaanza kuwatolea ile imani aliyowapa ambayo imepandwa na nani? Na Habili. Akaanza kumsaga Habili, akaanza kumsigina Habili, vile alivyoaminisha akaanza kumponda. Roho za watoto wa Habili zikanung'unika, zikaingiwa na mashaka juu ya Habili. Aliingiza roho ya kuto kumwamini. Umeona? Huo ndio wivu wa karama ambao hizo roho hata sasa hivi mkanisani zimo. Zimo humu. Mtu akiinuliwa sana unaanza kumchukia, unaanza kumvimbia. Wakitoa maono mawili matatu unaanza anajifanya nabii. Hizo ndio roho ambazo mtaenda nazo mpaka mataifa na mtashindwa. Hamtatumika nyinyi. Mtarudi mtaenda kupalilia majani kwenye jiji la Zumaridi. It's up to you. Mtashindwa vibaya sana. Yeye anajiona yeye ndiye nabii mkubwa, yeye sijui nini. Unaona yeye alishindwa. Umeona yeye alishindwa kazi? Ndivyo tutakavyoshindwa. Na sadaka ambazo tumetoa hazitatunenea mema. Maana sadaka unayotoa sasa hivi ndiyo itakayonena mpaka katika utumishi wako. Ayule mfano. Ndiyo itakayokunenea, itakuwa inanena, wewe unaponya wagonjwa tu. Sadaka inanena, unazidi kuwainua vilema. Sadaka inanena, unazidi kuwapa amani watu. Sadaka inanena, wanazidi kukupenda, wanazidi kukukubali. Sadaka inakanseliwa, unabakia zero, una sadaka. Kwa hiyo huyu akaingiwa na roho ya wivu baada ya kuona yeye hawezi. Mimi kila siku nawaambiaga, mimi Zumaridi hajasomea. Bidii yako ndio itakufanya Mungu akae ndani yako. Bidii yako na usafi wako ndiyo itakayofanya Mungu akae ndani yako na akakutumie kwa kiwango cha juu. Bidii yako na usafi wako na maombi yako na kuisikiliza neno ndani ya mtumishi wake. Bidii. Utashangaa Mungu anajitukuza, umekalia wivu wa kumwonea mwenzako karama. Kila mtu, dunia ni kubwa mno. Hii dunia ni Nakwambia mwatike Mungu azidi kuokoa wengine wapate karama.
Amen.
Hatutoshi. Kwa sadaka yako ambayo leo unaihangaikia, usipokuwa makini eneo hili, sadaka itakaziliwa. Na sadaka ndiyo itakayokufanya wewe utabiri. Unaona, utatabiria nani una sadaka? Sadaka ndiyo nguvu. Mama, nasikia hivi mimi ninapofanya. Hebu akili yako ijiongeze. Ona mimi ninavyotoa. Ona mimi ninavyotoa. Kwa sababu natafuta nguvu kubwa zaidi ya hii. Umeona? Ndio maana natoa, natafuta nguvu ya kuweza kufanya makubwa zaidi ya haya nifanyayo leo.
Amina.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa hiyo Kaini akaenda kulivuruga kanisa, kwa sababu Kaini alikuwa na masilahi ndani yake, hakuwa anatumika, bali alikwenda kumtumikia Mungu kutafuta masilahi, kwamba niende sasa nianzishe imani sehemu, kanisa sehemu fulani, nipate hiki na hiki, nipate hiki. Mungu naye akafunga sadaka zake zikubalika. Aliyokuwa anatafuta akayakosa. Sasa alipomuona mwenzake amemea, mwenzake kanisa ni kubwa, watu ni wengi, mwenzake ndiye akamwambia twende, chukua naye ongea na hawa, fundisha.
Amen.
Alipopata tu mpenyo kufundisha, akaanza kuchinja roho, chinja roho, chinja roho, chinja roho, chinja roho. Wote watu huko Mungu aliposema. Tayari kanisa likavurugikiwa ufahamu. Kaini naye alikuwa hajajenga tu vizuri msingi. Mimi mtu anaweza kuvurugika mimi kwa mfalme Zumaridi. Hivi anaweza akaja mchungaji hapa akakuvuruga fahamu wewe. Basi na wewe umevuruga tu siku zote. Nani sasa anakuvuruga wewe fahamu hapo? Kwa msimamo ambao nimekujengea, kwa msingi niliyokuwekea, kwa zege niliyoimwaga, kwa maombi niliyokuombea. Hey. Labda siombi maombi ya masafa marefu, naombea kanisa langu. Lakini kwa jinsi ninavyokulia wewe, eti tena aje mtu akunyonge. Aise. Sema amina mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa hiyo Kaini akaliona wivu, sadaka zake Kaini hazikupata kibali, na ndio maana akakosa nguvu ya kuponya wagonjwa, ndio maana akakosa nguvu ya kutenda miujiza, akakosa nguvu, akawa hana nguvu ya kutamka jambo linatimia, akaikosa. Kwa mwenzake akitamka jambo wanapona, akitamka hiki anafanya, akabarikiwa, akana maisha mazuri yenye furaha yenye amani. Yeye kwa hakuna kitu, kwa sababu sadaka zake zilikataliwa kwa dhambi zake. Kwa hiyo hapa unafundishwa, kumbe ili sadaka yangu ikubalike, natakiwa nikae mbali na dhambi. Dhambi ndiyo itafanya sadaka nazotoa zikazeliwe na Mungu, zisije kunena kipindi cha kazi ya Mungu nafanya. Sema mimi na mwana mfalme. Sasa hivi naongea kama naongea tu, lakini utakuja kujidhihirishia mwenyewe, utarudi, utarudisha kalamu, kazi utaishindwa.
Amen.
Nili agano la dunia nzima halipo ulimwenguni kote. Wewe ndio Mungu anakufanya, wewe Mungu ndiye anayetaka wewe ukachunge. Atukuze mfalme.
Amen.
Hii sadaka ina kitu kikubwa sana nakwambia. Hii ambayo tunaikimbilia hii hapa hii. Hey, utashangaa. Hey. Twende tuishi.
Amina. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Mungu akamuuliza Kaini kwa sauti, yuko wapi ndugu yako? Alimvunja moyo. Alivyokwenda kuchafua hali ya hewa akajamba kanisani, akatoa ufyuzi, roho zikachafuka. Umeona, Habili akazofika. Mungu Baba alipomwangalia Habili Katika ulimwengu wa roho akamkosa. Akamuua katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ile connection ya Mungu na Kaini ikakosekana. Na Habili. Twende.
Amina. Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Ninamjibu Mungu hivyo, anasema mtu mwingine amelaaniwa. Sijui, kwani mimi ni mlinzi wangu? Mimi ni mlinzi wake. Mimi sio mlinzi. Sijui yuko wapi. Akapotea. Akapotea, akawa hana connection ya Mungu. Unajua mtu kisha kuwa na mawazo fulani, connection inafanyaje? Inapotea. Yale mawazo ambayo yamekufunika, connection inapotea. Hata ukitaka kufanya maombi huwezi. Baba, katika jina la Mungu Zumaridi, sasa hapa yanakuja mambo mengi mengi kichwani, unashindwa. Kwa hiyo Mungu akawa akimwangalia Habili katika ulimwengu wa roho hamuoni, tayari ameshapotea kwa sababu aliingiliwa na vitu vingine kwenye ufahamu. Mungu alipokuwa anamtazama katika roho akamkosa, lakini kimwili yupo hivi, yupo, lakini kiroho amezima, kafa katika roho kwa sababu ya ndugu yake alivyokwenda kumchinja ndani ya kanisa lake, kwa sababu ya wivu wa karama. Mwenzako naona ameneemeka, amekuwa mtu mkubwa, ametenda maajabu. Wewe una kakiduku, hakuna baraka yoyote ile. Kama unakaribishwa njoo, labda wewe utakuja kuinukia kwangu hapa. Unakaribishwa, unafika, unaua kanisa. Ainuliwe mfalme.
Amen.
Ndicho kilichompata Habili kwa kukaribisha watumishi. Twende.
Amina. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu zako inalia kutoka katika ardhi. Unaona? Sauti ya damu ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi. Ina maana damu ni wale watu waliingiwa na manunguniko baada ya kwenda huyu kwenda kuwavunja moyo, wakaanza kulalamika. Ndio Mungu akamwambia Kaini, sauti ya damu, unaona, ya damu inanililia kutoka katika ardhi. Wale watu ambao Habili aliwazaa katika ulimwengu wa roho walikwenda wakavurugwa. Walipovurugwa wakaanza kulia na kumnungunikia Mungu. Wivu wa karama ambao umo ndani. Yule mfalme ZUMARIDI, umefanya nini wewe? Anamwambia sasa, Mungu anamwambia huyu, umefanya nini wewe? Sauti ya ndugu inalia, damu zinalia kutoka katika ardhi. Hao wanadamu walikuwa wameshaijua kweli, walikuwa wameshafundishwa kweli, walikuwa wameshatambua baya zuri, walikuwa wameshaanza kuona na maono, walikuwa wameshaanza kusafiri kiroho, walikuwa wameshaijua kweli ya Mungu. Tazama sasa wanavyolia katika ardhi. Tazama wa jinsi walivyokosa direction. Wewe naye Kaini alikuwa anamfagilia. Kwa mfano mimi nimfagilie Kefa hapa hajanichinjia hapa. Natoa tu mfano. Yaani namfagilia Kefa ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Msikilizeni. Ana nguvu ya ajabu. Ni mgeni ameingia. Ana upako, msikilizeni. Mungu amenionyesha usiku wa leo. Anakuja na neno la ajabu. Anakuja na upako na mila kona nguvu. Umemuingiza kwenye roho tayari, akaenea. Halafu anakuja na kuchinja, tayari ameshamwaminisha hao. Utawaponyaje wale watu? Utawaponyaje? Tayari umewaaminisha. Wakaamini, fahamu zao zikaelekea kwa yule sasa, maana umemjaza ndani ya roho. Na ukiwa una habari kama atakuchinja, hata Sema amina, mwana mfalme.
Amen.
Damu inalia kutoka katika ardhi. Wamekosa mwelekeo. Umeenda kumchinja mwenzako na kanisa lake, kwenda kulisaga, kwa sababu wewe sadaka zako ulizokuwa unapeleka hazikupata kibali. Ulikuwa uenda mzinzi au uongo au chawi wa kiroho, kuloga roho za watu, au imani yako haba, hapo unapeleka sadaka kwa Mungu una imani. Kwa sasa ukifikia wakati wa kutenda kazi, ile sadaka haineni. Kwa ile nguvu haitoki, watu wapati. Ukiwapata unapata wale waliopatwa. Anyule mfano, unapata mtu ambaye kusaidia hata 100 ndio naongoza hao, maana Mungu baraka zake hazipo kwako. Atukuze mfalme ZUMARIDI.
Amen.
Tayari ukaona wivu, mwenzako kabarikiwa, labda na farasi pale, wewe hata punda huna. Kipindi kile huenda Kaini Habili alikuwa na farasi, huyu Kaini hata punda hana. Kumbe huyu hapa kabarikiwa kulingana na utendaji wake wa kazi na kulingana jinsi alivyokuwa akitoa sadaka kwa Mungu. Sadaka zake zilikubalika kwa usafi wake, kwa uaminifu wake mbele za Mungu. Kwa zile sadaka zikawa zinanena, anatenda miujiza. Unaona? Zikinena anainua vilema. Zikinena anaponya wagonjwa waliokushindikana. Wewe zako hazineni, wakija wagonjwa waponi. Sadaka zako hazineni, ulizitia giza. Matokeo yake wivu na mvamia Mama Petro anaanza kumnyang'anya waumini na kuanza kuharibu haribu ambao mwakusanya kondoo. Umefanya nini? Damu inalia kutoka katika ardhi. Watu wameshachanganyikiwa fahamu zao waelekee wapi? Umewachinja wana wa Mungu. Twende.
Amina. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Umelaaniwa katika ardhi unaoishi. Umelaaniwa kupitia damu ya ndugu yako inayolia. Umelaaniwa, umemchinja ndugu yako, umeharibu shamba lake, umeharibu watu wake. Kile kilio cha wale watu wamekosa mwelekeo, wameshindwa kumwamini tena Habili ambaye ana Mungu, wameshindwa kumwamini kupitia wewe. Sasa damu ya hao watu na kwa kuwapoteza wale na damu ya ndugu yako huyu, zote zinakulilia wewe. Nimekulaani.
Amina.
Najua mfano damu ya nduguyo anayelia mpaka sasa umemharibia, na wale aliokuwa akiwaongoza wanavyolia na kupoteza mwelekeo na kuto kumwamini tena mwana wa Mungu aliye hai. Damu zao na damu yako zote zinalia kwako, nimekulaani. Atukuze mfalme ZUMARIDI.
Amen.
Akalaaniwa. Hiyo yote ni kwa sababu wa wivu wa mafanikio ya mwingine.
Tunaenda 12.
Soma ishia 13. Twende.
Amina. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hata ukifundishaje, utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Hata ungefundishaje ukabinuka ukafundisha watu, hakuna atakayekuamini. Nimekufunga na kukuloki. Hata ungefundishaje, hata ungewafundisha watu kabinuka na kubinuka, hata ungeelekeza watu namna gani, hata ningetoka jasho la damu kwako nafundisha watu, hautabarikiwa ng'o. Nimekufunga tena, nimekupa laana ya milele, utakufa nayo. Umenikosea mimi Mungu, umechinja damu za nduguyo, umezifanya zipotee, na wakati tayari zilikuwa katika njia ya haki. Ndugu yako umemfanya akose mwelekeo wa kutumika. Nimekulaani, Mazao kamwe. Nimekufunga. Hata ukifundishaje, kulima ardhi ni kufundisha. Hata ungefundishaje, hata ungenitumikiaje, hautabarikiwa. Maisha yako ndio maisha ya kutangatanga na kukaukiwa. Anyulie mfalme ZUMARIDI.
Amen.
Anyulie mfalme ZUMARIDI.
Amen.
13.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Mwisho 13.
Adhabu imekuwa kubwa sana baba, hata nashindwa niibebeje. Maana yeye alienda kuua karama ya mwenzie, akaenda kuichinja karama ya mwenzie, mwenzake akakosa mwelekeo kwa sababu ya wivu wa karama. Wivu, wewe unafikiri wewe mtu akiibuka hapa na wivu wa mwenzake ndivyo atakavyoendelea mpaka mataifani. Kwa hiyo hautafanikiwa. Muone Kaini hapo. Kaini walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Kama mimi, kama wewe hapa, mtoke watu 20 mkatumike. Sio baba mmoja, mwingine afanikiwe, mwingine asifanikiwe. Kwa huyu anakuja kutembelea kwake pamemshinda, anakuja kumtembelea mwenzake, anafika na mchinja, anawachinjia watu wake. Anyulie mfalme ZUMARIDI. Hiyo ni kwa sababu sadaka ambazo walitoa tangu mwanzo, sadaka ya ndugu yake Habili zilipata kibali. Sadaka ya Kaini haikupata kibali kwa sababu ya dhambi zilikuwa zinamotea. Kwa hiyo walipofikia hatua ya kufanya kazi ya Mungu, walivyokwenda kutumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu, akashindwa yule mwingine, akaenda kumharibia mwenzake, washindwe wote. Kwa na sisi hapa, wewe ambaye una wivu wa karama, ambaye ukiona mtu kainuliwa na Mungu unaanza kumjaji, hiyo roho itakusumbua wala hautaweza kutumika. Amen, haleluya. Hautaweza kufanya kazi ya Mungu, itakuandama kokote uendako, itakufuata kokote uendako, itakufuata roho hiyo, hautaweza. Na yeyote mtu ambaye ana wivu wa karama, huyo anatumika kwa masilahi. Hatumiki watu waende mbinguni, hatumiki watu wajue kweli, hatumiki, bali anatumika ili apate masilahi na kujulikana. Amina, haleluya. Kwa ukitumika kwa kiwango hicho hapo ni vigumu mno, maana wewe unategemea kwa Mungu. Sasa unayemtegemea na loki na sadaka zako anazichafua kupitia wewe mwenyewe unachafuka. Kitakacho kusaidia hizo roho, toa mara moja. Atukuze mfalme. Mpende kila atakayeinuliwa mbele yako, mpende. Tena usisubutu kuanza kumjaji na kuijaji karama yake. Huko uendako unaenda kushindwa kama Kaini. Unakwenda kutupiliwa mbali na Mungu, utakwenda kulaaniwa na Mungu, utakwenda kushindwa. Mimi nakwambia, atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Kaini alilaaniwa. Hata ina maana hiyo roho ilianzia kipindi bado wako kwenye kanisa, kabla hajakabidhiwa vituo. Atukuzwe mfalme. Ndio maana sadaka zilikuwa zinakataliwa, zikipelekwa Mungu anazikasi, zikipelekwa sadaka Mungu anazikasi. Kumbe alikuwa anahitilafu mpeleka sadaka. Sadaka ya mwingine kapokelewa, sadaka ya mwingine kakataliwa, na wote wako shamba moja. Aingilie mfalme ZUMARIDI. Atukuze baba yetu. Ndivyo ilivyo sasa leo. Sadaka zote ambazo unatoa zinatunzwa, hizo ndizo zitakazo kusimamia wewe.
Nakwambia ni kama mama na mtoto. Mtoto anasimamiwa na mzazi. Na wewe katika utumishi wako uendako utasimamiwa na sadaka zako ambazo unazitoa sasa, ndizo zitakazokuwa zinatoa nguvu kukusaidia katika utumishi wako. Usiwe kama Kaini aliyepigwa laana kwa sababu ya kwenda kuchinja ndugu yake, sababu sadaka zake hazikupokelewa, kwa utendaji wa kazi ukawa ni mgumu kwake.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.